Chelsea hadi tunakwenda mitamboni, Chelsea walikuwa wanaongoza kwa bao moja. Na sasa tujiunge na Abdullah Tilata kwa habari za michezo kimataifa.
We have just been beaten by Norwich City. I repeat that, Norwich City at home.
Kufuatia kupoteza mchezo kwa kufungwa bao 1-0 na Southampton kwenye uwanja wa Old Trafford, kocha wa Manchester United Louis van Gaal amesema kitendo kilichofanywa na mashabiki kumzomea ni sahihi kwa kuwa mashabiki wana hasira na timu yao kufungwa nyumbani. Van Gaal anayeonekana kutokubalika miongoni mwa mashabiki amejikuta katika wakati mgumu alipokuwa akitoka uwanjani baada ya mashabiki kupaza sauti wakimzomea kutokana na mwenendo wa klabu yao kutokuwa na uhakika wa ushindi wanapoingia uwanjani. Kocha huyo raia wa Uholanzi amesema yuko pamoja na mashabiki walioonyesha hasira na kubainisha kuwa hawezi kubadili matokeo kwa vile timu yake inakabiliwa na shehena ya wachezaji majeruhi.
They are right. I cannot deny that. I have seen the match also. So I cannot deny it. But also in better or for worse, you have to stick together.
Takwimu zinaonyesha kuwa kocha Sir Alex Ferguson kuanzia mwaka 1986 hadi mwaka 2013 ameshinda mechi 528 katika michezo 810 sawa na asilimia 65.2. David Moyes kuanzia mwaka 2013 hadi 2014 ameshinda mechi 17 katika michezo 34 sawa na asilimia 50. Ryan Giggs mwaka 2014 katika mechi 4 ameshinda mechi 2 sawa na asilimia 50, wakati Louis van Gaal kuanzia mwaka 2014 hadi sasa ameshinda mechi 30 kati ya mechi 61 sawa na asilimia 49.2. Hiyo ina maana Van Gaal hana la kujivunia Old Trafford. Kwa upande wao majogoo wa jiji timu ya Liverpool licha ya kuibuka na ushindi wa mabao 5-4 dhidi ya Norwich City, kocha Jurgen Klopp ameiponda safu yake ya ulinzi kwa umakini hafifu wa kuruhusu mabao 4 rahisi.
One side with the five and what we did, it was about 70 minutes really good. I would say the first 20 were not good. Then we started playing football, but then we conceded the goals. Second half conceded the third one and then strike back. So football, what we played against this team was good. Conceding 4 goals is in general not good. After set plays or second balls after set plays is the biggest rubbish ever.
Manchester United imebaki na pointi zake 5. Take two. Manchester United imebaki katika nafasi yake ya 5 kwa kujikusanyia pointi 37 wakati Liverpool imejivuta hadi nafasi ya 7 ilhali kiti cha uongozi kinakaliwa na Leicester City iliyoichapa Stoke City mabao 2-0. Kocha wa zamani wa Chelsea ya England Jose Mourinho ametuma barua ya kuwashawishi matajiri wa timu ya Manchester United juu ya uwezekano wa kutua Old Trafford kuifundisha klabu hiyo. Katika barua hiyo yenye kurasa 6, Mourinho amepasua mbarika namna anavyoitamani mikoba ya kocha wa sasa Louis van Gaal na kubainisha kuwa ana mipango iliyonyooka juu ya klabu hiyo. Wakala wa kocha huyo Jorge Mendes amethibitisha mteja wake kuandika barua Jumamosi usiku na kueleza kuwa kuandika huko barua haoni kama wamefanya kinyume cha utaratibu. Kutokana na kupoteza mchezo dhidi ya Southampton, kocha Louis van Gaal amekalia kutikavu na kufuatia hatua ya mashabiki kumzomea hadharani, jambo linaloonyesha amechokwa. Baba mkwe wa mchezaji tennis Andy Murray, Nigel Sears, ameruhusiwa kutoka hospitali baada ya kuanguka wakati akiangalia mchezo wa ufunguzi wa michuano ya wazi ya Australia. Sears anayemfundisha Ana Ivanovic amepewa ruhusa ya kurudi England baada ya kuzimia akiwa uwanjani akimshuhudia Ana akipoteza mchezo dhidi ya Madison Keys kwa seti 2-1 za pointi 4-6, 6-4 na 6-4. Andy Murray amekwenda hospitali kumjulia hali baba yake mkwe. Hiyo ni baada ya kumalizika kwa mchezo wa mzunguko wa tatu na kushinda, ambapo taarifa iliyotolewa na uongozi wa hospitali ya Epworth imeweka wazi kuwa Sears yupo katika hali nzuri. Mke wa Andy Murray, Kim, hakuwepo mjini Melbourne kwa kuwa yupo katika chumba cha kusubiri kujifungua mtoto wake wa kwanza wiki chache zijazo.